Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kumalizia malizia mlango wetu wa an-nikah, leo nitawazungumzia kwenye mlango wenyewe mjue mamako na fadhila zake. Kwa nini mjue mamako na fadhila zake? Kwa sababu mamako ni mamako na wewe una mke ni mke wako. Je, mizani yako kwenye wawili hawa imepinduka zaidi wapi? Na nani ulompa haki zaidi na nani aliyenyimika haki? Ndugu zangu katika imani, ni katika mlango muhimu kwa sababu mimi ni mume mwenye mke na nilikuwa na mama. Wewe ni mume na mkeo una na mama. Je, hakuna tatizo lolote hapo kwenye mizania ya wawili hao? Mjue mamako na fadhila zake. Al-ummu a'dhamu min an tasifaha al-kalimatu, mama ndiye mkubwa zaidi kuliko kusifiwa na vilma. Namna utakavyomsifu mama, bado mamako uko juu zaidi. Al-ummu sahibatu al-fadli alladhi la yanqati'u, mama ndiye mwenye fadhila ambazo hazikatiki. Lilummi makanatun adhima, mama ana daraja kubwa sana. Wajaala Allahu ridhahu marbutan biridhaha, na Mwenyezi Mungu kafanya radhi zake ni zenye kufungwa na radhi za mama. Fal ummu laha haqqu riayati wal inayati, mama yeye ana haki ya kutunzwa na haki ya kuhifadhiwa, fi kulli waktin, katika kila wakati. Fa innal aqa bi ummihi, hakika mwenye kumpuza na kumdharau mamake, lan yanala ridha Allahi abadan, mtu huyo hatapata radhi ya Mwenyezi Mungu kabisa. Al-ummu hiya masdaru kulli alfarhi wal-atai wal-hanani, mama ndiyo msingi wa kila furaha na upaji na utoaji na utaratibu na upole na huruma. Al-ummu hiya imadul usrati, mama ndiyo ngome ya familia. Bal wa aidan imadul mujtama, bali hivyo hivyo mama ndiyo nguzo ya mujtama. Al-ummu hiya nisful mujtama, mama ni nusu ya mujtama. Al-ummu man hamalat, mama ni yule aliyebeba mimba. Wataibat tis'ata ashhurin, katabika miezi 9 kwako. Al-ummu hiya al-ata'u, mama ndiyo upaji ntoaji. Al-ummu hiya al-amanu, mama ndiye amani, na mama akikosekana amani hupotea. Suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi katika watu wa uzuri wa kurafikana naye au kusuhubiana naye? Ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rasulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ummuka, kamwambia mamako ndiye haki zaidi ya wewe kusuhubiana naye, kurafikana naye. Faqala, ule bwana akasema tena kumwambia Mtume, thumma man, kisha nani? Qala Mtume, ummuka, mamako. Mara pili, pulika sana ewe mume. Faqala, kisha akasema tena ule bwana, thumma man, kisha nani?
Ummuka, Mtume akamwambia mamako mara tatu. Qala thumma man, akasema kisha nani? Qala abuka, kisha Mtume akamwambia babako. Kwa hivyo kanjibisha mwenye haki zaidi wewe wa kurafikana naye, wa kusuhubiana naye ni mamako. Mara pili akasema ni mamako. Mara tatu akasema ni mamako. Mara nne akasema babako. Ndugu zangu wasikilizaji wetu, laqad jaa alislamu liyukrima al-umma, hakika Uislamu umekuja kumkirimu mama, kumtukuza mama. Wa kullu al-awamiri allati awdahaha Allah, na maamrisho yote ambayo Mwenyezi Mungu kayaamrisha, fi kitabihi al-karimi, katika kitabu chake kitukufu, wa fi sunnatihi al-habibi, na katika sunna yake ya kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tu'ti almar'ata wal umma, kinampa mwanamke na kumpa mama makanatan karimatan wa adhima, pahala pakarimu patukufu na pahala pakubwa sana. Lam tu'tiha laha ayu dinin min al-adyani al-ukhra, hakupewa yoyote na dini yoyote katika dini nyingine. Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu aliyetakasika na aliyetukuka taala, jaala al-umma fi a'la manzilatan, amemfanya mama kuwa na daraja ya juu, wa ashrafa makanin, na pahala patukufu zaidi, haithu jaala aljannata tahta qadamaiha, kwa namna kaifanya pepo kuwa chini ya nyayo zake mbili. Fal ummu kalbustani, mama ni kama bustani, alladhi naakulu min thamarihi, ambao tunakula kupitia matunda yake, tunakula matunda yake. Wahiya aidan kashamsi, mama hivyo hivyo ni kama jua, allati tuniru hayatana, ambalo hutia miangaza uhai wetu, watabathu fina alhimma, na kutupa sisi nguvu, himma na bidii. Ndipo mmoja katika kusema kwake kasema haya: aujabul wajibati ikramu ummi, la wajibu zaidi katika mambo ya wajibu ni kumtukuza na kumkirimu mamangu. Inna ummi ahaqqa bilkarimi, hakika mamangu ndiye mwenye haki zaidi ya ukarimu, kumkarimu. Hamalatni thaqlan wa min ba'di hamli, kanibeba mimi, kabeba mimba yangu kwa uzito, na baada ya mimba yangu ardhaatni ila awani fitami, kaninyonyesha mimi mpaka kwenye wakati wa kuweza kula kwangu. Waraatni fi dhalmati llaili, kanichunga mimi katika giza la usiku. Hatta tarakat naumaha li ajli manami, mpaka kauacha usingizi wake kwa ajili ya kulala kwangu. Inna ummi hiya allati khalaqatni, hakika mamangu ndiye aliyeniumba mimi, ba'da rabbi, baada ya Mola wangu mlezi. Fasirtu ba'da al-anami, nikawa ni baadhi ya watu mimi. Falaha alhamdu ba'da hamdi ilahi, ana yeye mama falaha, ana yeye mama shukurani baada ya shukurani zangu kumshukuru Ilahi Mola wangu. Walaha shukru fi madail ayami, na ana yeye mamangu shukurani kwenye siku zangu zote. Al-ummu kalimatun saghira, mama ni kilma kidogo, wa hurufuha qalila, na harufu zake ni chache kidogo, lakinaha tahtawi ala akbari maani alhubbi, lakini kimekusanya maana makubwa ya mapenzi, walatai, na utoaji upaji, walhanani, na huruma, watadhiyati, na kujitolea. Ni mama. Ndipo Abul A'la al-Magharri kasema haya: alaishu madhin faakrim walidayka bihi, maisha yamepita, mkirimu kirimu, watukuze wazazi wako katika hayo maisha, kwa maisha. Wal ummu aula biikramin wa ihsani, na mama ndiye aula zaidi wa kukirimiwa na kufanyiwa ihsani. Wa hasbuha alhamlu wal irdha'u tudminuhu, na humtosha yeye kubeba mimba na kunyonyesha ambako kumethubutu na kudumu. Amrani bilfadli nala kulla insani, mambo mawili kwa fadhila amepata kila mwanadamu.
Mjue mamako haki ya kumjua ewe mume, wala usimfadhilishe mke wako juu ya mamako. Lau si Mwenyezi Mungu kisha mamako, usingempacha mke uliye naye, wala mkeo asingekupacha wewe. Kwa nini kuihusisha hii mada katika kuhitimisha milango yetu? Kwa sababu asije mama akatoeka kwako mwana kwa sababu ya mke wako, na asije mke wako ukaja ukamtukuza zaidi ya mamako, mpaka mama awe hana sauti kwa mkeo wala hana sauti kwako. Nimeileta hii ili tupime ya kwamba mke apate haki zake na mama asinyimike haki, na uende wendapo, hata kama mama ni bora zaidi kumshinda mkeo, mkeo uko chini yako, lakini asikusawaze ukasahau fadhila za mamako. Nimekupa hiyo mizani, ipime katika maisha yako ya ndoa. Mamako mkumbuke na mke wako usimsahau, na mke wako asiwe sababu ya wewe kukosa radhi za mamako. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.